Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika madha yajuzu lahu fi mulkihi wa ibadihi. Ikiwa leo utakuchagua wewe, lazima kuna masharti fulani utafuata. Je, kwa Mola pia na masharti? Kwa kuwa yeye ni Mola anatuangalia. Walahu an yaf'ala fi mulkihi ma yasha, yeye katika ufalme wake Allah yaweza akafanya chochote anachokitaka. Anajieleza ndani ya Qur'ani, fa'alu fa'alu shekhe lima yurid, yani mfanyaji mno chochote atakacho Allah. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mola si mwenye kudhulumu waja wake. Akikutia motoni si kwamba amekudhulumu, akikupa fukara si kwamba amekudhulumu, akukunyima watoto si kwamba amekudhulumu. La, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwenye kudhulumu waja. Wewe angalia kaumu Nuhi walipokataa kumwamini, fafatahna abwaba samai bimai munhamir, akawaangamiza akawaletea tufani. Hiyo si kwamba ni dhulma aliwadhulumu. Kaumu Adi pia aliwaangamiza, si kwamba ni dhulma aliwadhulumu. Kaumu Luti kuangamiza si kwamba ni dhulma aliwadhulumu. Wote ni waja wake na ni miliki yake, na hakuna mtu atakayemuuliza kwa nini Mola umefanya hivyo. Kisha yuthibu ibada ala taat, atawalipa waja wake waliomtii thawabu. Mola akakwambia swali ukaswali, Mola akakwambia soma Qur'ani ukasoma, atakulipa. Mola akikwambia ukisaidia asijiweza, atakulipa. Mola akikwambia, yani yote masharti yako ukatekeleza ahadi yako kwa Mola, yuthibu ibada, ni mwenye kupeana thawabu kwa waja wake. Fadlan wa karaman, atawapa fadla na utukufu. Wayuaqibuhum ala almaasi, na anawadhibu na anawatesa juu ya kumuasi na kuataa amri zake, hikmatan wa adla, tena kihikma na uadilifu. Kila moja atatiwa motoni kulingana na madhambi aliyofanya. Kuna wengine wataingia katika moto wa Hutama, kuna wengine wataingia moto wa Sair, kuna wengine wataingia moto wa Jahannam. Yani anaadhibu kulingana hikmatan wa adla, kulingana na madhambi yako. Sasa huyo ndo Mola kwenye ufalme wake atalipa thawabu waja waliotii amri zake na atawadhibu waja walioasi amri zake, tena hikmatan wa adlan, kihikma na uadilifu. Utapata suala la mwisho, wa anna ta'atahu wajiba, kumtii Allah si khiari. Mimi kitaka nitaswali, kitaka tuobey. Kutii kwa Allah si khiari yako, ni wajibu. Yani wewe ni lazima umtii Allah ala ibadihi biijabihi ala alsinati anbiyaihi alayhim ssalam. Mambo yote manabii waliokuja nayo uliyasikia wewe, ni lazima tu uyatii, ni lazima uwe chini ya amri yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Na la mwisho kabisa, yapo ambayo kwamba ni lazima tuamini kwake yeye, wa nu'minu bikulli kitabin anzalahu Allah, lazima uamini vitabu vyote alivyoviteremsha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa bikulli rasulin arsalahu Allah, na kwa kila mtumi Allah aliyemtumiliza. Wa bimalaikati llah, na malaika wote ambayo kwamba Allah aliwaumba ambao alitutambulishia wote. Wa bilqadar, lazima uamini qadari ya Allah, khairihi wa sharrihi, iwe khairi iwe shari, lazima uamini. Haya ndo mambo ambayo kwamba lazima wewe kama almu'min, wewe kama albaligh alaqil uyaamini. Cha kwanza vitabu vya Allah, utakuja kuvieleza mbele. Wa bikulli rasulin arsalahu Allah, ambao utakuja kueleza na nyuma tuliwasoma mitume ni wapi ambao kwamba waliotajwa ndani ya Qur'an, lazima uamini. Na malaika wake pia tutakuja kusoma mbele malaika wale 10 ambao kwamba mashuhuri. Kwa hivyo tutakomea hapa insha Allah. Usichoke kutufuatilia, kuwa nasi katika kueleza somo la tauhid, somo la kumwelewa Allah, somo la ladha, somo la raha, somo la marafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.